Tunakuletea historia ya kabila la Wakuria. Abakuria au Wakuria ni kabila la watu wanaoishi katika wilaya za Rorya, Tarime na Serengeti katika mkoa wa Mara nchini Tanzania, na katika nchi ya Kenya wanapatikana magharibi mwa mkoa wa Nyanza. Asili ya Wakuria ni Misri. Walifika Kongo kati ya miaka 322 kabla ya Kristo. Lugha yao ni Kikuria. Mnamo mwaka 2005 idadi ya Wakuria inakadiriwa kuwa 690,000, ikiwa 430,000 wanaoishi Tanzania na 260,000 ni wanaoishi katika nchi ya Kenya. Shughuli za Wakuria. Wakuria ni wakulima na wafugaji, huku Wakuria wa nchini Kenya wanategemea sana kilimo na Wakuria wa Tanzania wanategemea sana ufugaji. Kilimo cha asili wanalima ulezi, mtama na viazi, na mazao mengine walianza kulima katika miaka ya 1900 baada ya Wajerumani kuhimiza kilimo. Kuhusu upande wa vita, Wakuria hawapendi kutawaliwa wala kuonewa, hivyo walikuwa na elimu rika kwa vijana kwa ajili ya ulinzi na usalama, hivyo utumwa haukuwaathiri sana. Ila kwa kupenda kwao vita, walijiunga sana na jeshi la KAR, yani King African Rifle, kupigana vita ya kwanza na ya pili ya Uganda. Wakuria ndio kabila ambalo huona vita kama mchezo na kuwa wakati wa vita ni kama mchezo tu, na usiombe ukutane nao wakiwa na hasira. Ila ni watu wema sana wakati wa amani. Usipowachokoza hawana ubaya na mtu, ila ukiwakosea bila kujua hukusamehe hata kabla ya kuomba msamaha. Wakuria ni watu ambao hawasalimu amri. Ukionyesha kuwashinda katika vita, huenda kujipanga upya na kutafakari ni jinsi gani watakushinda, na si watu wa kukata tamaa mapema. Wakiwa na mori hawaogopi chochote wala lolote, wapo tayari kukabiliana nalo. Wakuria wanafanana sana na Wakisii wa nchini Kenya kwa lugha na umbile. Wanadhaniwa walikuwa kundi moja hadi waliposhambuliwa vikali na Wamasai mnamo karne ya 19 na kusambaratishwa katika maeneo mbalimbali. Na hapo ndipo ukawa mwisho wa vita ya Wakuria na Wamasai, na ndipo Wakuria wakaweka makao yao makuu ya kudumu eneo la Serengeti kwa ajili ya shughuli zao za ufugaji na kilimo. Utengano huo ulisababisha kuwepo kwa lahaja mbili ambazo zinaeleweka kwa kila kundi. Wakuria ni watu wakarimu sana kwa wageni, na hivyo wanapopokea wageni huwachukulia kama ndugu, na hivyo ilipelekea kuwako kwa Wakuria wenye asili ya makabila jirani. Mfano, kuna Wakuria wenye asili ya Wajaluo, Wasukuma, Wamasai na kadhalika. Koo za Wakuria. Wakuria wamegawanyika katika makundi madogo madogo au koo 16 ambazo ni Nyabasi, Bakira, Bairege, Bagumbe wanaoishi katika wilaya za nchini Kenya na Tanzania, Batimbaru, Bagamongo, Bakenye, Basimbiti, Basweta, Barenchoka, Baikoma, Bamerani na mengineyo mengi. Makabila yote haya madogo yapo katika kabila la Wakisii nchini Kenya. Kabila la Wakuria pia linakaribiana na kabila la Wazanaki katika mkoa wa Mara nchini Tanzania, na itikadi zao pia zinafanana sana. Majina ya Wakuria. Yapo majina mbalimbali ambayo Wakuria huyatumia kama vile Chacha, Mwita, Mara wakimaanisha pombe, Masero wakimaanisha mavuno na majina mengineyo mengi. Majina ya Kikuria mengi yanaitwa kwa jinsia zote, hasa kutoka kwa babu na bibi wa pande zote mbili, na wengine wanaita kulingana na matukio. Wakuria wana majina sita ya wazaliwa wa kwanza, matatu ya kiume na matatu ya kike, na majina hayo ni Mwita, Marwa na Chacha kwa upande wa mwanaume, na Ngati, Buhoke na Ruhobi kwa upande wa wanawake. Chakula chao kikubwa cha asili cha Wakuria ni togwa, au wao wenyewe huita kwa lugha yao obosara. Mila na desturi. Wakuria wana mila na desturi mbalimbali ambazo huzitumia. Kwa mfano, kwenye swala la ndoa za kimila, binti wa Kikuria akitaka kuolewa, aidha mnaweza mkaongea naye mkakubaliana, halafu mkaenda kuongea na wazazi wake kuwaambia walete ng'ombe wangapi ambao wanawahitaji. Kama una uwezo wa kutoa mahari hiyo, basi unapanga harusi baada ya kutoa mahari hiyo. Ila kumtorosha binti wa Kikuria ni kosa kubwa sana na utakuwa umekosea ukoo mzima.
Na hivyo huamua kuja kuchukua mahari kwa nguvu, na kama hauna kitu unachapwa viboko. Sherehe za Kikurya. Wakurya wana sherehe maalum ambazo husherekea baada ya mavuno. Hata harusi zikitokea mara nyingi hupangwa kwa kukadiria sherehe, wakijua kuwa hamna shughuli za muhimu kwa wakati huo kama vile kilimo. Tohara hizi ndizo sherehe ambazo huamsha sana hisia za furaha katika koo za Kikurya na mara nyingi hufanyika kuanzia mwezi wa 8 hadi wa 12, ila kwa sasa hufanyika mwezi wa 12 pekee kwa sababu rika linaloruhusiwa huwa lipo shuleni kwa miezi hiyo mingine yote. Ngoma za asili za Wakurya. Ngoma yao ya asili huitwa Ritungu, ambayo huchezwa na watu wengi wa rika zote, wakicheza vijana, watoto, wazee na hata watu wa rika tofauti tofauti. Na hii ndiyo historia ya kabila la Wakurya.